Nina tangazo moja. Ndugu wetu secretary pamoja na treasurer na viongozi wengine ambao wako kama CD, Mama Director, Shamasi. Saa hii hamjafutwa, nyinyi bado ni viongozi hadi wakati ambapo ofisi ya wilaya itasimama hapa na iwatangaze kama raia, lakini kwa saa hii ninyi bado ni viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba ndugu secretary pamoja na treasurer, dakika 2 kujeni hapa niwapee kazi. Niwapee kazi. Nyinyi bado ni viongozi, kaeni pale. Nimemwona ndugu Patrick, naweza kaketi kwa hiyo kiti. Ama hako yeye? Ni yeye? Nimefurahia sana. Sawa. Nimeona ndugu Pati na wengine. Kwa sababu ya kupenda kanisa letu, na mimi ni senior pastor. Mimi ni senior pastor katika ofisi. Na sisi tangu zamani, mzee ambaye amekuja hapa tunapendana na yeye. Hata sisi, mimi na yeye ni senior. Ni mzee ambaye Mungu ndiye amemleta. Na nimefurahi sana. Kwa sababu pia na yeye anapenda hii kanisa. Na tumeongea pamoja na yeye na tumeelewana ya kwamba, na hiyo ni sheria ambayo imetoka kwa ofisi, ya kwamba wale watu ambao watapiga kura katika wilaya yetu ya Kibera leo, hawa ni watu ambao watakuwa wanafanya kazi ya kutoa fungu la kumi. Wanatoa tithe ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa hiyo wale ambao watu watatoa tithe, wale ambao watakupiga kura ni wale wanatoa fungu la kumi. Na ofisi yetu imeamua ya kwamba wale watu ambao watapiga kura ni wale wametoa fungu la kumi Januari na Februari. Kwa sababu ya upendo wa kanisa letu, mzee Reverend, kuna watu ambao huwa wanatoa fungu la kumi kila wiki. Kuna wale watu ambao wanatoa wiki kama last Sunday walitoa, wengine wanataka kutoa leo za mwezi huu. Tunakusihi, una nafasi hiyo. Kama hukutoa mwezi wa Feb na unataka upige kura, sitaki kelele kwa hii kanisa baada ya kura. Nataka mtu akipita anapita vizuri, mtu akianguka anaanguka vizuri, watu wanaendelea na kanisa vile ilivyo. Sitaki complain yoyote. Kwa hivyo kama unajua hukulipa tithes January na February, nimekupea nafasi, viongozi wako. Nimekupea nafasi, hawa ni viongozi wetu. Hakikisha ya kwamba umemalizana, ili tukipiga kura sitaki kusikia. And by the way, wale ambao ni campaigners wa wengine, nyinyi ndio mnaletanga moto. Unajua watu wengi walikupigia. Unajua watu walikupigia, lakini wamekuibia kura, na kumbe ulikuwa tu wewe peke yako. So campaigners, mjue kwamba saa hii hatutapenda tukue na kilele kwa kanisa. Hakikisha umefanya kampeni yako vizuri, ulipewa ruhusa. Tangazo la lingine, ninataka kupeana nafasi. Kama unajua haukupeana shilingi 50 za Keima, tafadhali tuko na balance ya 1300. Sorry. Eh? Hapo mahali pa kura tumemaliza. Mahali pa kura tumemaliza. Nimesema kama hukupeana Keima shilingi 50, hakikisha, maana nimesema tuko na balance ya 1300.
Zinafaa zipelekwe leo leo leo. Kwa hivyo hakikisha kwamba umepeana shilingi yako 50 kwa ndugu CD director ni Cedric. Hujafutwa. Cedric ndio CD director. Kwa sababu nina namba ya watu wachache sana, watu 36. So hiyo kazi tufanye na tumalize vizuri. Mwisho kabisa, tafadhali kwa heshima, kwa heshima hii ninaomba kwa unyenyekevu ya kwamba wakati nitapeana microphone kwa ndugu wetu ambaye ni Reverend Presiding Officer, sitachukua mic tena mpaka amalize kazi ndiye anipatie. Kwa hivyo na hiyo kazi yeye atahubiri, atasimamia sadaka, atafanyisha uchaguzi, ataombea viongozi, alafu ndiye atanirudishia. Kwa hiyo kuna kazi mbili nataka nifanye. Kazi ya kwanza, kama we ni mgeni umekuja kututembelea, hebu simama mahali ambapo uko mgeni. Wageni. Asante. Mgeni mwingine? Kuna mgeni mwingine? Asante. Mwingine unaweza kuja kutusalamia alafu keti. Peana mic. Asante sana kwa wageni wetu wa siku ya leo.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mmoja wao, namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa vile ni mwaminifu, ananilinda. Mimi naitwa Dennis Indondero Madahana.
Yeah.
Mimi ni shemeji yake Karo. Yeye ndiye amenialika hapa, hii ni siku yangu ya kwanza.
Amen.
Kabla sijaenda kaa chini, tafadhali ningependa mniruhusu niimbe wimbo moja.
Nitakupea nafasi baadaye.
Dakika 5 tu, dakika 2.
Nitakupea nafasi.
Sawa, asante.
Pasta, washiriki wote, vijana kwa wasichana, watoto, nawasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Nafikiri mimi si mgeni, lakini kuanzia Januari ilipoanza sijakuwa kanisani kwa ajili ya ugonjwa. Nilikuwa na mgonjwa nyumbani, baba ambaye aliweza kuaga. Sasa tuliweza kuzika, lakini kwa yote mniweke kwa maombi. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Pole. Chukua mic. Nani alikuwa anachukua mic? Nitawaombea. Nitawaombea. Jambo la mwisho, alafu nipeane mic. Naomba kwamba tafadhali, nina barua mbili hapa zinahitaji pesa, na hii inahitaji 1000, hii inahitaji 1000, alafu niko na deni nyingine mnaijua. So ninaomba mnisaidie, maana sitachukua mic tena na hizi mpaka zifanyike. Naomba ngiri 3 peke yake. Kuna mtu anaweza kunipa 3000? Nimalize hii kazi. Tufanye haraka, mtumishi wa Mungu asimame. 3000.